Karibu Bwana, karibu Baba, karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu, maana umesema mwenyewe ya kuwa tukuite wewe nawe utakuja. Tukaribie Bwana nawe utakuwa karibu yetu Bwana. Tazama watoto wako tumekuja wote, nasi tumesema asante kwa ajili ya utukufu wako, maana tunaamini ya kuwa siku hii ya leo itakuwa ni siku ya uponyaji, itakuwa ni siku ya neema, itakuwa ni siku yenye nguvu, siku ya utukufu ambayo Bwana umeishusha kutoka mbinguni. Mioyo yetu na iwe kamili, ikapate kupona, uponyaji ufike kutoka kwako Baba. Tunahitaji damu yako ikapate kutakasa hata tukiingia nyumbani mwako, useme nini sisi? Maana tunalitumainia jina lako, jina lenye uweza, jina lenye nguvu, jina liponyalo, jina lihuishalo, jina lioshalo, jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Karibu Roho Mtakatifu, karibu sasa, karibu hata leo, karibu hata kesho. Tumie mtumishi wako atakayetufundisha sisi, maana tumekuja nyumbani mwako ili tupate kukujua wewe uliyeketi mahali pa juu. Bwana, umesema leo umetoa nafasi moja kwa yule atakayesikia, umetoa nafasi moja kwa yule atakayesimama na neno lako. Neno litasimama kama upanga ukatao kuwili kuwili. Na hata sasa Baba, tunakukaribisha Roho wako, tunakukaribisha akae katikati yetu Baba, akatembea kwa mmoja mmoja, ili Bwana ukaonekane maishani mwetu, ukaonekane maishani kwa mtoto yule, ukaonekane maishani kwa mama yule, ukaonekane maishani kwa baba yule, kwa kijana yule, hata yule mwenye uhitaji wa hali ya juu ambao mwenyewe amejiona ameshindwa, hata akapata kufanikiwa siku ya leo kupitia mafundisho yatakayotoka vinywani mwetu mwako Bwana. Baba, hujawahi kushindwa hata siku moja. Ndio maana tunajikabidhi mikononi mwako Baba, tunasema asante. Tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako, ukapate kutuongoza. Tuondolee nguvu za usingizi, tuondolee nguvu za mawazo mabaya, tuondolee nguvu za ibilisi. Tunafunga nguvu za anga linaloweza kuzuia hata mawazo ya wanadamu yasipate kusikia neno lako. Tunakata Bwana katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako huu wote. Angalia hata sasa tunalitukuza jina lako mahali hapa, ni kwa neema yako Bwana, ni kwa neema yako tu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Naomba na kushukuru nikiamini ya kuwa wewe umetenda tena Bwana, wewe umetenda tena.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wakati huu ni wakati ambapo tunakwenda kusikiliza neno la Mungu ambalo ameikusudia leo tukasikie. Yeye ni Mungu aliye hai anayejua kipi tunatakiwa kupata leo ama kujifunza, kutukosoa katika sehemu ipi ama kutuimarisha katika sehemu ipi. Wakati huu nimwombe katibu, karibu kwa ajili ya kuleta mtumishi wa Mungu.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, namsogeza mikononi mwako mtumishi wako, mpaka wa mafuta wako, ee Bwana. Yeye ni mwanadamu na wala hawezi chochote hapa, lakini kwa uweza na nguvu na mamlaka yako, e Bwana, ukamtegemeze, ukamfunike kwa wingu zito la damu ya Yesu aliye hai, na kila atakachokinena kikapate kibali, kikaeleweke, na atakayonena yasiyo ya kwake yakawe ya kwako, e Bwana, katika jina la Yesu ukamtegemeze, ukamwinue katika jina la Yesu. Ninakataa mipango ya yule adui awezaye kujiinua juu ya kila kiitwacho wewe Mungu, zikanyamaze kimya. Watu wako wakapokee, na kila mmoja kwa sehemu yake, Bwana, kama ulivyokusudia akapokee sawasawa na ahadi yako. Roho za usingizi na nyamazisha kimya, minong'ono na kila na zozote ziletwazo na yule adui zikanyamaze kimya katika La Yesu, ukamfunike na kumtumia kama upendavyo, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bila shaka kila mmoja anatambua kwamba ni wakati wa kwenda kulitafakari neno la Mungu. Lakini kabla sijaanza kutiririka na neno la Mungu, kwanza nikutie moyo kwamba endelea kumtegemea Mungu katika maisha yako na usimruhusu shetani akaingiza vikwazo katika safari yako ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Inajulikana kabisa ya kwamba dunia tunayotembea ni dunia iliyochakaa, imejazwa udhalimu mwingi tu. Hivyo basi wewe ambaye ni mwenda mbinguni unapashwa uwe makini sana, ukijua ya kwamba njia tuipitayo kuelekea mbinguni ni njia nyembamba sana, tena imesonga, na neno la Mungu linasema kwamba wanaopita mle ni wachache wanaoingia katika hiyo njia, kwa sababu imesonga. Wengi walijaribu kuingia wakashindwa kwa sababu ya wembamba wa ile njia. Nina hakika neno la Mungu linatuelekeza ya kwamba katika habari ya kumfuata Yesu Kristo ni kujikana mwenyewe. Kwa hiyo wembamba wa njia ni maisha yale utakayoyaishi ili umpendeze Kristo, sio maisha unayotaka mwenyewe au mwili unaokulazimisha kuyafanya. Hayo hayatampendeza Kristo hata kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi niendelee kukumbusha kwamba kama hukuzima simu, tafadhali zima ili uwe huru kusikiza neno la Mungu. Na mimi naamini kabisa leo ni sikukuu ya kufufuka kwa Yesu Kristo, na ninaamini ya kwamba waliipa jina sikukuu hii jina zuri sana la Pasaka, ambapo tunaamini ya kwamba Pasaka inahusisha, ina maana ya kwamba ni kula na kunywa, ndiyo Pasaka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo nina imani kwamba mmeandaa vinono huko nyumbani. Ningetamani kwamba baada ya ibada hii mkajirushe, mkafurahie, mkashangilie kwa yale ambayo Mungu amekubariki, na wewe leo unakula kwa uhakika kabisa kwamba kwa sababu mimi ni Mkristo na nimempa Yesu Kristo maisha yangu, kwa kuwa amefufuka na mimi nitafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo yote ni haki yako kuwa nayo, ni haki yako ufurahi, kwa sababu hata Yesu alikuwa anahudhuria sikukuu ya Pasaka, alikuwa anaenda Yerusalemu, lakini kila alipoenda alikuwa anajaribu kuinyoosha. Kadri anavyoinyoosha wale jamaa wanamgeuka, wanataka kumpiga mawe. Kila anavyoinyoosha Pasaka wanajaribu kumpiga mawe ili wamuue, na hata siku wanamsulubisha ilikuwa kwenye maandalio ya Pasaka, kama ambavyo tutakwenda kujifunza leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao tulijaliwa kuwepo siku ya Ijumaa, ambayo ilikuwa ni Ijumaa Kuu, tulijifunza Pasaka ilianzia wapi. Na ukichimbua sana Pasaka, kama tulivyosema, inahusisha kula na kunywa, na hata wale watoto wa mama mdogo wanayo Pasaka yao wanaihusisha sherehe kama hii ya kula na kunywa, na wao wanachinja vinono. Utaweza kukuta maeneo fulani fulani wameangusha ng'ombe wengi, wanasema siku ile ndio siku ya Pasaka, siku ya kuchinja vinono. Lakini Yesu Kristo alibadilisha toka kwenye utaratibu wa kula na kunywa, kula nyama, kula mkate na vitu kama hivyo, akageuza watu wakala mkate, lakini pia wakanywa divai, ikawa sikukuu imeishia hapo, hapakuwa na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulijifunza, na nategemea kwamba sitakwenda kukukawiza kabisa kama ambavyo nimekwisha kukuahidi, na tutajifunza maneno machache tu, kwa sababu hii sikukuu ya Pasaka ni siku ambayo tunaiazimisha kwa kuikumbuka. Si kwamba leo ndiyo siku tukio limetendeka, tunakumbuka siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikufa na kisha akafufuka. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba wewe ambaye ni Mkristo hasa unakutana na maswali mengi sana yanayouliza kwa nini nyinyi Wakristo mnaabudu siku ya Jumapili, wakati mwingine wanaita kwamba ni siku ya kwanza ya juma, Lakini kwa majibu machache leo unaweza ukaona kwamba jawabu la halisi na halisia ni la leo, kwamba Yesu alifufuka siku ya leo. Na hii siku ya leo wale wapanga kalenda wa awali waliita siku ya kwanza ya juma, na kwa sababu hiyo ilikuwa sio ile sabato yenyewe ambayo wanajifunza katika zile amri za Mungu ilivyosema kwamba ikumbuke siku ya sabato na uitakase. Kumbe basi wewe na mimi tunaanza kugundua kwamba siku hii ya leo ni siku ya ushindi. Mtu akikuuliza habari ya Jumapili, kwa nini mnaabudu siku ya Jumapili? Na kwenye Biblia haisemi kwamba Jumapili mwabudu. Unamwambia tunaabudu kwa sababu ni siku ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Manabii na manabii walitangulia wakiwaambia watu habari za Mungu, wakiwaonya na kuwaelekeza iwapasavyo kuishi ili wampendeze Mungu. Lakini hatima ya wote, wengi wao, nafikiri 99 ya manabii waliuawa kwa sababu tu walikuwa wanawaelekeza habari za watu kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba huu ulikuwa ni mpango wa shetani ambao aliuendeleza tangu pale katika ile bustani ya Eden alipoanzisha ule mpango wa kugeuka, wa kuasi, wa kusababisha mwanadamu akiuke amri za Mungu. Tunaona kwamba pale kuna kitu kilichosema kwamba kwa kuwa mmekula mti wa kujua mema na mabaya, hakika kufa na mtakufa. Kwa lile neno lilikuwa ni neno lililotamkwa na Mungu, na kwa macho ya nyama unaweza kuona kwamba halikuwa na nguvu, lakini mwisho wa siku lilishika kasi, ikawa tisho kwa wanadamu wote, na wote walikuwa wanakufa. Lakini tunaona kwamba ukombozi wa awali kabisa ambao ulioanza kuonekana katika maisha ya mwanadamu na Mungu ulikuwa unahusisha damu. Najua ukimwambia mtu kwamba mimi ninalindwa na damu ya Yesu, mtu ambaye hajui nguvu ya damu anaona kama ni utani, kwamba damu inawezaje ikakulinda wewe. Maanake huyo mtu ni mdogo kweli katika habari ya maisha ya dunia hii, kwa sababu hata wale wanaoabudu miungu ili wapate kwenda kuabudu na wasikilizwe na Mungu kwa mawazo yao, wanaenda wanachinja kondoo, wanachinja mbuzi, na wakishachinja ile damu wananyunyizia mahali wanapoamini kwamba huyu mhusika wanayetaka kumuomba anasikia, kama ni kunywa anakunywa ile damu anafurahia, kwa hiyo mahitaji yao yataenda kusikilizwa. Hao ni watu wanaomwabudu yule mwovu. Sasa kumbe damu ilikuwa na nguvu tangu enzi, na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 na ule mstari wa 20 utaona jinsi ambavyo Mungu sasa alipomaliza kuwatandikia adhabu zao wale wanadamu baada ya kuwa wameshakosea, wamemsikiliza nyoka, alibidi achinjwe mnyama. Mnyama alichinjwa, na alipochinjwa tunachokiona ni kwamba ngozi ya yule mnyama ikatumika kuwavesha wale wanadamu ili waweze kujistiri. Kwa hiyo angalau mwanadamu yule apate heshima, ajisikie kwamba angalau naweza nikapita pita mbele ya watu.